Kwa majina naitwa Elizabeth Nestori. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama madhabahuni. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa kunifungua mguu wangu wa kushoto Jumapili. Namshukuru Mungu maana nilikuwepo, yani nikitaka kwenda uani ni lazima nijishike na kitu. Kwa hiyo nikija kanisani siwezi kula chochote asubuhi maana naogopa nikija nikienda uani huku nitajishika na nini. Lakini Jumapili Mungu amenifungua mguu wangu wa kushoto kabisa, kwaona chuchumaa naenda uani vizuri.
Yesu makofi kabisa.
Jambo la pili, namshukuru Mungu kuanzia yani nilipojifunguaga mtoto wa pili, ndani ya miaka 13 mimi nikawa sioni yani period kabisa, yani nakaa tu kama wa kiume. Lakini kuanzia siku moja nikaota mama askofu amekuja akawa ananiambia, "Wewe Mama Dorcas, ukiwa unatandika kitanda," akawa ananionyesha jinsi ya kutandika. Akati ananyanyua hivi akamkuta nyoka, yule nyoka akamkata kwa kiunoni. Alivyomkata akambonda bonda kichwa, alivyombonda akasema huyu ndo alikuwa anatumia damu yako. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo mimi kila mwezi naenda kama mwanamke. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Ushuhuda wa tatu, namshukuru Mungu kwa huyu mtoto wangu. Nijifungua mapacha, lakini huyu mmoja kumbe alikuwa na shida, mimi nikawa sijui. Wakati nilipotoka uzazi, wakati sasa tuko nyumbani, wifi yangu akawa amemnyanyua amemweka hapa hivi, akasema wewe Madori, mbona mtoto wako mmoja mguu unakaa upande, mpeleke Seliani akafanyia operation akiwa mdogo. Sasa mimi nikashtuka, maana sasa ni kitu ambacho sikutegemea.
Mguu umekuwa upande.
Yani unakaa hivi mpaka wakati anaanza kutembea.
Oho.
Yani huyu ukimvalisha viatu anakaa sawa, lakini huyu mguu unakuwa unaenda hivi. Sasa mimi moyo ukawa unaniuma. Baba akawa anasema magonjwa sugu. Kila akisema magonjwa sugu, mimi natoka na mtoto wangu. Akisema magonjwa sugu, natoka na mtoto wangu. Yaani ukiniuliza hata ni lini alipona, mimi sijui. Ninachojua tu mtoto wangu amepona, anatembea vizuri, namuinua Bwana Yesu. Ushuhuda mwingine,
Kwa hiyo kalikuwa akatembei vizuri mguu kinyoka.
alikuwa anaenda hivi, yani hata ukimtembeza kwenye kigari,
Anaendaje? Anaenda hivi vipi?
huu mmoja una
Ah, yani mguu umekaa hivi, umebendi.
yaani unaenda upande.
Kwa hiyo kila wakati ninaposema mateso sugu, wenye shida, wewe unatoka na mtoto.
Mimi napita. Ndio. Kwa Mungu yuko sawa, anatembea.
Na mguu sasa umekaa vizuri. Njoo huku mami, kuja. Hebu njoo nione unavyotembea huyo. Wow. Wow. Kwa hiyo alikuwa hawezi kutembea hivi.
Hapana, yani ulikuwa unalala kabisa.
Hebu tembea alivyokuwa anatembea mtoto.
Yaani hivi. Kwa hiyo huyu mmoja anatembea na kigari hivi, lakini huyu mmoja
Anafanya hivyo. Lakini sasa anatembea vizuri. Nenda kwa mami, nenda kwa mama.
anatembea vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Oh.
Kwa hiyo
Pe Yesu makofi kabisa.
kingine ninachomshukuru Mungu ni kumuondoa kwenye roho za kurithi.
Ndio.
Huyu huyu. Yaani ukiangalia bibi yangu hichi kidole hakinyokagi, kilikuwa kinalala hivi.
Cha bibi mzaa.
Cha bibi mzaa mama.
Haya.
Mama yangu na yeye hivyo hivyo, havinyoki, hiki kinalala.
Kidole kinalala hivi.
Kinalala hivi, yani hivi vinakuwa hivi, lakini hichi kimoja kinalala. Ukimwangalia mtoto wa mdogo wangu naye hichi kidole kiko hivi. Huyu na yeye kikawa hivyo hivyo. Nikaambia magonjwa ya kurithi shindwa, mimi sitaki.
Haya.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, vidole vyake vikanyooka, viko sawa.
Vikanyooka. Viko sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Fanya hivi mama. Toto fanya hivi. Viko sawa kweli. Ah, viko sawa. Na huyu naye yuko sawa, hana shida.
Huyu ana shida baba. Ila yani namuomba Mungu sasa amtenganishe na roho za magonjwa.
Wow.
Anaumwa kuanzia Alhamisi kichwa mpaka leo. Yani anaumwa tu kila siku, yani anashindwa hata kula kama jana, anasema tu mama kichwa. Yani kichwa tu.
Watoto hao ni mapacha. Kwa hiyo mtoto anaumwa na kichwa.
Kichwa tu baba.
Mama, unaumwa na kichwa? Mtoto unaumwa na kichwa? Oh, pole. Njoo. Kanisa, hebu nyosha mkono wako. Nyosha tu kwa huyu mtoto. Nyosha tu. Nyosha tu. Mwambie Mungu amponye mtoto huyu. Mwambie tu amponye mtoto huyu. Na mateso ya kichwa yasirudi tena. Maana yeye ni mponyaji.
Asante Bwana kwa kusikia kanisa lako katika jina la Yesu. Amen. Hata umwa tena na kichwa. Nenda mama. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Biblia inasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo katikati yao. Na lolote watakaloomba Mungu anafanyaje? Ndio. Kwa kunyoosha tu mkono wako na kutamka uzima juu ya mtoto huyu, hutaona umwe kichwa tena.